Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Wa ba'du, katika dini yetu ya Kiislamu tumepata baadhi ya mambo ambayo yalikuwepo zama za ujahilia. Tukisema ujahilia, nafikiri sote tunafahamu tukisoma historia ni kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kuna mambo ambayo yalikuwepo Mtume alipokuja akapewa sheria, yako baadhi ya mambo yalikuwa yakifanywa zama hizo, kayaunga mkono, yaliungwa mkono na sheria. Kwa hivyo yaliendelea kama ukarimu. Waarabu walikuwa ni wakarimu, kukaribisha wageni ni sifa nzuri, Uislamu ikatilia nguvu. Alafu kuna mambo ambayo Uislamu ulikuja ukayapata mambo ya kijahilia, Uislamu ukayarekebisha. Yani yalikuwa mazuri lakini yanaenda kombo kombo, Uislamu ukayarekebisha. Utaona kama masala ya ndoa, kuna ndoa nyingi ambazo kwamba zilifanyika zama za ujahilia, Uislamu ulirekebisha. Tukiangalia kama ibada ya haji, Waarabu walikuwa wakihiji, lakini ukisoma hija yao ilikuwa ya hovyo hovyo, ile ile hija tunaihiji sisi, lakini Uislamu ukairekebisha hija ile. Kwa hivyo ikawa ni kitu kilikuwepo na sisi tukakipata, lakini kimerekebishwa, kaondolewa yasiyofaa. Alafu kuna mambo Uislamu uliyakataa kabisa, ikawa yanakataliwa katika dini yetu ya Uislamu. Mambo haya ni mengi tu, hatuwezi kuyataja yote, lakini leo tunataka kutaja kitu kimoja ambacho kwamba kilifanyika zama za ujahilia, sheria ikakikataa, almaisir. Tunataka kuzungumza kamare. Kamare nafikiri ni katika vitu ambavyo tumevipokea na hivi sasa vinaendelea, ingawaje vina majina tofauti, lakini jina linabakia ni hiyo kamare. Na kwa masikitiko makubwa tunasema kwamba kamare, riba ni katika madhambi makubwa, na kamare au riba haiwezi kuwa halali kwa sababu ya kwamba tuko katika ulimwengu huu wa kamare au wa riba tukasema ni halali. La, kamare, riba itabaki ni haramu sawasawa uko katika nchi nyingine au sawasawa ni ulimwengu huu. Hata kama itabadilishwa jina, kamare itabakia ni haramu na riba itabakia ni haramu, ingawaje kuna majina mengi ambayo kwamba yamekuja kubadilisha ile kamare ile, sio hii, lakini kwa sura ni hiyo hiyo. Ibn Abbas ana taarifu kamare kwamba ni mchezo ambao utakuwa na iwadh, kullu la'abin ala iwadh, ni mchezo ambao unakuwa na badali, yani watu wawili washirikiane wacheze kitu, mashindano mfano ya farasi au mashindano ya kitu chochote, alafu watie pesa zao kila mmoja, alafu atakayeshinda aseme bahati yangu imekuwa nzuri, achukue. Kwa hivyo hiyo ni kamare, gambling. Sasa utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha hiyo kamare. Tukisoma katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru wal maisir, hakika pombe na maisir, hiyo kamare, wal ansabu wal azlam, na masanamu yalikuwa akichinjiwa, wal azlam na azlam. Azlam ilikuwa ni vyungu wakiviweka wakipiga bahati nasibu. Wal azlam rijsun min amali shaitan, ni uchafu, ni katika amali za shaitani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameita ni uchafu. Basi zama zile ilikuwa ni uchafu na zama hizi ni uchafu. Kwa nini imeharamishwa kamare? Kwa sababu kamare ni dhulma upande mwingine. Yani yule anayechukua zile faida, anayechukua pesa atakuwa amemdhulumu mwenzake, na yule aliyedhulumiwa kila mara anataka kuwin, lakini amewiniwa yeye. Kwa hivyo ni dhulma, ndio sababu ikaharamishwa. Riba imeharamishwa kwa sababu inadhulumu upande mmoja. Na utaona kwamba hivi sasa imekuja kamare hii na inaendelea kwa majina mengine. Utaona vijana hivi sasa nakwambia betting, mimi leo nimebeti, leo sikubeti. Ni vitu ambavyo kwamba vimeenea, lakini ni ile ile kamare, majina yamebadilika. Utaona kuna loto, jackpot ya nini na vitu vingine. Hivi vyote ni ile kamare ambayo ilikuwa zama za ujahilia na imeharamishwa, tumesema kwa sababu inaishia ni dhulma. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu katika aya hii ya Suratul Maida akasema, innama, hakika si lingine, yuridu shaitan, anataka shaitan, an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha fil khamri wal maisir, Sheitani ndiye anataka kuleta uadui pamoja na chuki katika kucheza kamare na katika pombe. Uadui unatokea kwa sababu wewe utakaposhindwa kila siku, basi utakuwa una uadui na yule anayekushinda kila siku. Na hii yote imekuwa ni haramu kwa sababu ni kula mali za watu bilbatil. Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe kwa batil. Yule anayeshinda kila siku au aliyeshinda katika gambling anakula mali ya mwenzake kwa batil. Kwa hivyo ni sisi vijana wa Kiislamu tuwe macho ya kwamba Uislamu ni aqida wa amal. Uislamu ni aqida kuamini pamoja na amal. Yani Uislamu haubakii kwamba wewe umeswali lakini unacheza kamare. Haubakii Uislamu wewe ni Muislamu unafunga lakini unakunywa pombe. La, Uislamu ni aqida kuamini pamoja na vitendo, shiar. Wewe ni Muislamu lakini mbona unacheza kamare? Wewe ni Muislamu mbona unywa pombe? Kitu gani kimekupekea ufanye hivyo wewe? Na vijana wa Kiislamu ni lazima tujue kamare walioleta betting, hiyo betting ambayo kwamba tunaicheza sisi hatujaletewa sisi. Betting ni vitu wenyewe wamevitunga wafanye wao, lakini sisi vijana wa Kiislamu hivi sasa tumeathirika na hii maisir au gambling, mambo leo chapa leo, ya kwamba hiyo haina wasiwasi. Ni mpira leo Arsenal na Manchester United, mimi nitaka kubeti. Na wewe utaona labda katika kubeti una manufaa, lakini una hasara, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hii ni hasara. Ni hasara vipi? Na nimeshinda. Mwenyezi Mungu hizo 3,000 ambazo kwamba wewe umebeti ukazipata, kumbe ilikuwa ni riziki yako. Mwenyezi Mungu angeileta kwako kwa njia ya halali, ingekuwa ni riziki nzuri alafu ya manufaa. Ni lazima tujue katika kudra Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe umepata 3,000 kwa sababu ya kubeti, hizo 3,000 ungezipata kwa njia nyingine ya halali. Kwa hivyo ukipata pesa katika njia ya halali, pesa zile zitakuwa zina baraka wakati wa kuzipata, wakati wa kuzitumia pia zitakuwa zinatumika vizuri. Lakini wakati umebeti wewe umezipata kwa njia haram, zitakuwa ni pesa zako, lakini zitakuwa umezipata kwa njia haram. Kwa nini tuende katika njia haram na Uislamu wetu umeweka kila kitu waziwazi? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza Muhammad kutokana na pombe na maisir na kamare, waambie qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, waambie kuna madhambi makubwa lakini manufaa yapo. Kwa hivyo ni jawabu la yule ambaye kwamba anasema mimi ninabeti kwa sababu kuna manufaa. Ndiyo, Mwenyezi Mungu hajakataa, kuna manufaa utapata, lakini anakuambia wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhambi ya kamare na pombe ni makubwa zaidi madhambi yake kuliko manufaa yake. Na katika kaida usulia, wenye kaida wanasema anna ma zadat mafsadatuhu, chochote ambacho kwamba mafsada yake yatakuwa ni makubwa, uharibifu wake utakuwa ni mkubwa, ala maslahatihi, kuliko maslaha yake, fa huwa haram, basi ni haram. Sasa wewe umebeti umepata 3,000, ukabeti ukapata 6,000, ni manfaa, lakini madhambi yake ni makubwa, mafsada yake ni makubwa katika ulimwengu, basi itakuwa wewe umeingia katika uharamu. Mpaka hapa tutakoma. Ni mimi mwenzenu Mwakidudu Hassan Sauti, wassalamu alaikum wal afwa minkum.